Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani, Mheshimiwa Jaji Mustafa Mohamed Siyani, Jaji Kiongozi, Waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, Waheshimiwa majaji wastaafu Mahakama ya Rufani, Waheshimiwa majaji viongozi wastaafu, Waheshimiwa majaji wastaafu, Profesa Sisti Mramba, Kaimu Mkuu Taasisi ya Mafunzo ya Wanasheria kwa Vitendo, Profesa Elisante Ole Gabriel, Mtendaji Mkuu wa Mahakama, Mheshimiwa Sylvester Joseph Kainda ambaye ni kaimu msajili mkuu, vile vile ni msajili wa Mahakama ya Rufani, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Elimu ya Sheria, Sylvester Anthony Mwakitalu, sina uhakika kama yupo leo, Dr. Boniface Naija Luhende, wakili mkuu wa serikali, Mheshimiwa Projestus Kayoza, kaimu msajili Mahakama Kuu Tanzania, Bwana Michael Luena, rais wa Chama cha Mawakili wa Serikali Tanzania Bara, Bwana Harold, wakili msomi Harold Sungusia, rais wa Chama cha Mawakili wa Kujitegemea TLS, waheshimiwa naibu wasajili, watendaji wa mahakama, mahakimu, mawakili wa serikali, mawakili wa kujitegemea, wazazi ambao wamefika hapa. Naweza kumwona mzazi Jaji Magoiga, mzazi jaji wa rufaa mstaafu Kaijage, Profesa Anna Tibaijuka, waziri mstaafu, Mheshimiwa Mbowe yuko pale, Fred Ringo Tumaini ni mzazi leo, sio wakili. Wageni waalikwa wote, napenda sana kuwasalimu na mimi kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuwasikiliza Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali na vile vile kumsikiliza Rais wa Chama cha Mawakili wa Kujitegemea, naomba na mimi nijiunge nao na kusema kwamba siku ya leo ni siku ya kipekee kwa maisha ya mawakili 279 ambao kwa kudra za Mwenyezi Mungu wamefikia daraja ambalo wamekuwa wakilitafuta kwa muda mrefu. Mimi nimepata bahati ya kuonana na nyinyi, kuhojiana na nyinyi, kila mmoja wenu. Napenda kuhakikishia kwamba nimejifunza sana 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 kuhusu namna sheria inavyofundishwa na namna sheria inavyotumika. Kwa hiyo na nyinyi vile vile mna mambo mengi sana ambayo mtayaleta katika tasnia ya uwakili. Kwa hiyo kwa niaba ya Mahakama ya Tanzania ninaomba na mimi niungane na Mwanasheria Mkuu wa Serikali Dr. Eliezer Mpoki Feleshi na Rais wa Chama cha Mawakili wa Kujitegemea Wakili Harold Sungusia katika kuwakaribisha nyie mawakili wapya ambao vile vile ni maafisa wa mahakama na kuwapongeza sana kwa kuweza kukubaliwa leo kuwa mawakili wa Mahakama ya Tanzania na vile vile kuingia rasmi katika daftari la orodha ya mawakili. Kila mmoja wenu anayo mengi ya kueleza kuhusu safari yake na ndoto yake hadi mlivyoweza kufikia hatua ya leo. Naamini kabisa mafanikio yenu yalitokana na kujinyima kwenu, wazazi wenu, vile vile uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali, wazazi wenu, katika kuhakikisha kwamba mnapata elimu ambayo mmefikia daraja la uwakili. Naamini kwamba daraja la uwakili halikutana na juhudi zenu peke yenu. Kwa hiyo mnapofurahia mafanikio ya leo, naomba tuendelee kuwa na uungwana wa kukumbuka na kutambua kwamba kuna wengine wengi sana wamechangia katika kuwafikisha hapa mlipo. Na katika kutoa huduma, mkumbuke siku zote kutoa huduma, kurudisha fadhila kwa jamii kwa kutoa huduma kwa wananchi. Sasa baada ya kusikiliza nasaha nzuri kabisa zilizotoka kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali na vile vile kutoka kwa wakili rais wa Chama cha Mawakili wa Kujitegemea, mimi nasaha zangu zitakuwa katika maeneo matano tu, na pengine nitajirudia rudia katika hayo maeneo ambayo vile vile yametajwa na walionitangulia. Eneo la kwanza ambalo nitagusia ni maadili. Nadhani hakuna mwaka ambao tunapokea mawakili bila kutaja maadili, na nadhani katika uwakili asilimia 99 ya kazi yako inategemea sana uadilifu.
Eneo la pili ambalo nitatoa nasaha ni wajibu wenu kwa mahakama na jamii. Ni kukumbushana tu kutokana na matukio mbalimbali ambayo hujitokeza, tunaona ni vyema tujikumbushe tunawajibikaje kwa mahakama na tunawajibikaje kwa jamii, kwa sababu tukififisha mahakama vile vile tutambue kwamba tunafifisha taaluma ya uwakili. Huko nje wakisema mahakama ya Tanzania iko hivi, huwa ni pamoja na mawakili wake ambao ni maafisa muhimu wa mahakama. Eneo la tatu ambalo nitalizungumza, ambalo limezungumzwa vile vile na mwanasheria mkuu wa serikali, ni role models. Nani ambao mtawaiga? Kwa sababu safari yenu bado ni ndefu katika profession na vile vile katika jamii, lazima muanze kujitayarisha ni nani mtaiga, nani watakuwa mentor katika kuwafanikisha katika safari yenu. Jambo lingine ambalo napenda kulizungumza ni uwezo. Ni uwezo kwamba unapokubaliwa kuwa wakili inachukuliwa kwamba una uwezo, una ujuzi wa kufanya kazi za kisheria. Sasa unaweza miaka pita huo uwezo ukapungua, ujuzi ukatoweka. Sasa hapa unaingia kwenye hatari ya kukiuka maadili, kwa sababu ukitoa huduma hafifu, hayo ni makosa ya kimaadili, kwa sababu uwezo umepungua. Na leo mmekula ahadi kwamba mtatoa huduma kwa ya kisheria. Sehemu ya tano na ya mwisho ni tahadhari ambayo imegusiwa vile vile na Rais wa Chama cha Mawakili na vile vile Mwanasheria Mkuu wa Serikali, kwamba dunia tunayoishi sasa inakwenda kwa kasi kubwa sana. Kuna mabadiliko makubwa sana ya mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo wanasheria tunalaumiwa kwamba tumebaki nyuma. Fani nyingine zimeshaamka, zinaenda sambamba na mapinduzi hayo, lakini sisi wanasheria ni wazito kidogo katika kufanya mabadiliko, na ndio maana mara nyingi tunaachwa nyuma katika hayo mapinduzi. Na siku hizi unakuta wataalamu wanaoaminika sana katika kutoa ushauri tena wanasheria. Anaweza kuwa mtu amesoma civil engineering, amesoma marketing, anakuwa na uwezo wa ushauri wenye nguvu zaidi kuliko wanasheria. Kwa hiyo mvuto wetu unaanza kupungua katika haya mabadiliko, na ndio maana nimefurahi sana nilipomsikia Rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika anasema tuondoke kwenye upweke, tuanze kushirikiana na taasisi nyingine ili tuweze kuhimili haya mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo tukisimama peke yetu hatutafika popote pale. Kwenye swala la maadili mema, ni kukumbushana tu kwamba kitendo kimoja tu cha ukiukwaji wa maadili ambao pengine unaofanywa na wakili mmoja tu Tanzania unaweza kuharibu taswira yote ya taaluma ya mawakili Tanzania. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tuwe waangalifu sana sana sana. Tendo lolote la wakili mmoja kukiuka maadili kunaweza kuchafua taswira ya soko la ajira ya mawakili wa Tanzania, kwa sababu siku zote inaweza kutumika kama ndio mfano wa hali ya maadili Tanzania. Na hii karne ni karne ya habari. Chochote kinachofanyika leo kinaweza kusambaa kwa haraka zaidi na kwa muda mfupi zaidi. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana katika eneo la maadili, kwa sababu linaweza kuchafua, sio kwamba linakuchafua wewe, lakini linaweza kuchafua taaluma yote ya sheria. Na kama walivyo majaji na mahakimu, mawakili ni wanataaluma ambayo inaheshimika sana. Hili ni jambo ambalo limezungumzwa na Rais wa Chama cha Mawakili wa Kujitegemea na vile vile limezungumzwa na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwamba hii ni taaluma ya heshima. Kwa hiyo vitendo vyetu vyote lazima viwe vya heshima, kauli zetu lazima ziwe za heshima, hata mihuri yetu lazima iwe na heshima, kwa sababu ukiruhusu muhuri wako Ukatumiwa vibaya, unapunguza hadhi na heshima ya fani ya uwakili. Saini zenu mnazosaini ni heshima. Chochote mnachokisema mbele ya habari, nyumbani, ni kitu ambacho kinatakiwa kubeba heshima, kwa sababu taaluma yetu, nguvu ya taaluma yetu inatokana na hiyo heshima ambayo tunapewa na jamii. Jamii ikipoteza heshima kwetu, kazi yetu inakuwa haina maana yoyote. Kwa hiyo siku zote tuna tahadhari kubwa ya kutambua kuwa mamlaka yako ni makubwa sana. Wewe kama wakili umepewa dhamana ya kuaminika, mamlaka yako makubwa mno. Nyaraka yote unayotayarisha itakubaliwa bila kuuliza, kwa sababu imetayarishwa na wakili. Viapo mnavyosimamia vyote vina uzito wake kwa sababu vinasimamiwa na mawakili. Na kabla hata ya kukubaliwa kuwa mawakili, mnakumbuka petition zenu, mulienda kwa mawakili wenzenu wakaandika barua za character na kuwapa kwamba huyu anaomba uwakili ana maadili yanayostahili kuwa wakili. Kwa hiyo hiyo ni dhamana kubwa ambayo itafanyika. Kwa hiyo ukiwa na mtovu wa maadili utakuwa umewaangusha watu wengi sana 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 ambao wameamini safari yako ya uwakili. Vile vile usisahau leo mmekula kiapo cha uadilifu, na kiapo hiki kinawakumbusha tu mambo ambayo ni kawaida kabisa. Na hapa pengine ningependa sana kuwakumbusha zile kanuni ambazo zimetajwa na Rais vile vile na mwanasheria mkuu wa serikali. Kuna kanuni ambazo Chama cha Mawakili Tanganyika kinatakiwa kuzisimamia, inahusu maadili, na vile vile kuna kanuni zinazosimamiwa na Kamati ya Kitaifa ya Mawakili. Hizo kanuni ndio zinaongoza, zinasaidia kusafisha taswira ya mawakili. Na jambo moja ambalo nimelipenda sana ambalo Rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika amelitaja ni self regulation. Kila taaluma duniani inategemewa kwamba itajidhibiti na kudhibiti wanachama wao kwenye masuala ya nidhamu. Kabla ya chombo chochote cha nje kuja kusimamia nidhamu, hatua ya kwanza ni wewe mwenyewe unadhibiti maadili yako, unadhibiti nidhamu yako. Na chama cha mawakili kikifanya hivyo, hakuna mtu ambaye atawaingilia. Na ni nguvu mkiweza, mkijulikana kwamba Chama cha Mawakili Tanganyika kinajichukulia hatua za kinidhamu ndani kwa ndani bila kuingiliwa. Badala ya sasa vyombo vingine vikichukua hatua, mnakusanyika kwa pamoja, mnaenda kutetea. Sasa tunataka iwe tofauti kwamba chama chenyewe kichukue hatua za kudhibiti nidhamu. Na kwa bahati nzuri, kanuni za kimaadili za Chama cha Mawakili wa Kujitegemea alichokitaja Rais wa Chama cha Mawakili kimeweka mfumo wa kusimamia maadili kupitia zile chapter mbalimbali. Sasa sisi ambao tunawaangalia kutoka nyuma, kutoka nje, tunataka kuona kweli mnatumia mamlaka ya kujidhibiti. Huwezi kuwa na sheria na kanuni ambazo zinakupa mamlaka ya kujidhibiti na huzitumii. Hilo ni eneo ambalo nitaomba sana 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 tutumie kanuni zetu za maadili za mawakili za 2022. Zimeweka mifumo ya kusimamia maadili kuanzia ngazi za chapter hadi ngazi za kitaifa. Na ni muhimu vile vile wananchi tuwawezeshe wafahamu maadili yenu, kwa sababu kwa bahati mbaya hizi kanuni ziko katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo hatuwapi wananchi nafasi ya kufahamu kwamba hata wakili anawajibika. Mara nyingi tunaficha haki za wananchi katika lugha ya Kiingereza. Sasa hili ndio eneo ambalo pengine mahakama, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na chama cha mawakili wa Tanganyika tukae tutafsiri zile kanuni ziwe katika lugha ya Kiswahili Na vile vile tuwasaidie wananchi kwa kuwapa maelezo ya ufafanuzi kuhusu zile kanuni. Na mimi na uhakika kama wananchi wakizielewa, tutapokea tuhuma nyingi zaidi za uvunjifu wa masuala ya kimaadili. Kwa hiyo tunaombe kwamba tuendelee kujidhatiti. Eneo lingine ambalo ningependa kuwapa nasaha ni wajibu wa wakili wa kujitegemea kuonyesha heshima kwa mahakama. Muda mfupi uliopita, Rais wa Chama cha Mawakili wa Kujitegemea, Wakili Harold Sungusia, aliwakumbusha kuwa katika nafasi zenu za uwakili, sheria imewapa wajibu mkubwa kwa mahakama, wajibu kwa wateja, wajibu kwa mawakili wenzenu, wajibu kwa jamii, na ametumia maneno ambayo naomba kuyanukuu kuwa wakili msomi sio matangazo ya majigambo na majivuno kama upatu uvumao. Mnaweza kumhoji baadaye alikuwa na maana gani, lakini alitoa maneno ambayo nadhani ni mazito sana, akisisitiza tu majukumu yetu kwa mahakama, majukumu yetu kwa jamii. Sasa mimi nimepokea malalamiko kadhaa kutoka kwa waheshimiwa majaji kuhusu lugha ambayo baadhi ya mawakili hutumia mahakamani. Ni lugha ambayo wakati mwingine inaonyesha jeuri, dharau, dhihaka, na kwa sababu majaji wana mamlaka makubwa sana ya kutumia, wao huwa wanaonyesha busara ya kutotumia yale madaraka makubwa. Lakini haya ni mambo ambayo nayapokea kuhusu malalamiko, na wengi haya malalamiko yanakiuka kanuni ya 92 ya kanuni ya maadili ya mawakili ambayo kwa Kiingereza inasema advocates are required to treat the court with candor, courtesy and respect. Candor, courtesy and respect. Sasa ukiwa unajibizana na jaji au hakimu, unakuwa moja kwa moja unakiuka kanuni yenu ambayo inawaongoza. Na huu wajibu wa kuheshimu mahakama na kutunza lugha unayotumia mahakamani Tanzania, wengine wanadhani pengine sheria zetu zinabana sana uhuru wa kusema unachokitaka, lakini Uingereza, juzi nilisoma gazeti moja la chama cha mawakili wa Uingereza la tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2022, ambapo kulikuwa kuna wakili mmoja anaitwa Jacqueline Vallejo, na inasimulia kisa kilichotokea 2016 huko Uingereza. Wakili huyu aliyekuwa na uzoefu wa miaka 25 huko Uingereza alijibizana na jaji mahakamani na kumtolea jaji kauli chafu na yenye jeuri. Na kisa chenyewe kilianza wakati wakili huyu akiwa na wakili wa utetezi alipokataa kukubaliana na wakili wa serikali kuhusu ratiba ya kusikiliza shauri lililokuwa mbele ya mahakama. Yule wakili wa serikali akaomba msaada wa mahakama, na jaji alipoamuru kwamba wakae ili waweze kupanga ratiba ya kesi kusikiliza, yule wakili akamjibu jaji, na nimejaribu kutafsiri, alisema, "Mheshimiwa Jaji, sitaki kushiriki kupanga ratiba, na ukitaka kunichukulia hatua zote chukua, na hata ukitaka kunishtaki mbele baraza la usuluhishi wa malalamiko dhidi ya mawakili itakuwa ni shauri yako." Anasema hivyo mbele ya mahakama. Wakili huyo aliendelea kumtolea jaji maneno ya kebehi, kama anataka kumchukulia hatua kali basi afanye hivyo haraka, anamwambia. Sasa jaji alipomwamuru wakili huyo akae chini kwa sababu alikuwa akipoteza muda wa mahakama, wakili huyo akamjibu, "Kwani ulidhani nitasimama muda wote we jaji?" Wakili huyo alifikishwa mbele ya baraza la usuluhishi wa malalamiko dhidi ya mawakili. Baada ya kusikiliza malalamiko, baraza la usuluhishi lilimsimamisha wakili huyu kwa miezi 4 na kumwamuru alipe faini ya paundi 2,000. Kwa hiyo udhibiti jaji kudhibiti mahakama yake iko pale pale, hata nchi ambazo tumeiga sheria zetu. Kwa hiyo mimi naomba kukitokea tukio kama hilo, isiwe jaji ndio alalamike, mawakili wachukue jukumu la kulalamika na kumpeleka huyu wakili kwenye vyombo vyenu kwamba wakili mwenzetu amevunja heshima mbele ya mahakama, na sisi Chama cha Wanasheria Tanganyika, kwa sababu tunataka kulinda taaluma yetu, tunamfikisha kwenye chapter, watamsikiliza, baadaye mtatoa adhabu. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ambalo limezungumzwa vile vile na rais wa chama cha mawakili vile vile na mwanasheria mkuu wa serikali ni kuchagua role models na mentors, yani umakini katika kuchagua mawakili. Sasa role model sio wakili mwandamizi tu, na naamini katika kipindi ambacho mmefanya kazi ya katika internship na katika kampuni mbalimbali za mahakama, tayari mmeanza kuona aina ya mawakili ambao mnaweza kuwaiga na aina ya mawakili ambayo pengine hamtaenda kuwaiga. Na nikiwaomba muandike orodha, najua mna orodha ya wale ambao mtapenda sana kuwaiga na wale ambao hamtapenda kabisa kuwaiga. Na nakubaliana na mwanasheria mkuu wa serikali vile vile na rais wa chama cha mawakili kwamba mawakili nyinyi mnajengwa na mawakili waliowatangulia ambao ndio role models wenu na mentors. Na mwanasheria mkuu wa serikali amewaomba mawakili waandamizi wasaidie kuwajengea uwezo, mentorship, na nadhani hili jambo ambalo ni muhimu sana. Na role model kazi yake ni mtu ambaye anakuhamasisha, anaona pengine kasi yako imepungua, uwezo wako unapungua, lakini anakuhamasisha, anakufundisha na vile vile anakupa hamasa ya kuendelea katika fani. Na mentors siku zote anakupa miongozo na anakupa mirejesho, anakupa unavyotoa huduma mahakamani, baadaye anakuita anakuambia ulivyokuwa unafanya kazi fulani ulikuwa haufanya vizuri. Na eneo lingine ambalo vile vile rais wa chama cha mawakili amelitaja ni kusoma. Hamna limit ya kusoma na kujisomea. Dunia sasa, role models unaweza kuwaona kwenye vitabu, kwenye mitandao, ukasoma. Na nakumbuka mlivyokuwa nikiwahoji, nilikuwa nawauliza kasi yenu ya kusoma, na wengine walinihakikishia kwamba tangu wamalize chuo kikuu hawajasoma kitabu chochote. Au si kweli jamani? Kuna wengine hawagusi kabisa kitabu, kwa sababu usipojisomea unabaki na yale uliyofundishwa chuo kikuu tu, huna nyongeza. Sasa sisi tunakuomba kwamba ujiongeze kwa kusoma vitabu, kusoma majarida, hotuba mbalimbali, biographies mbalimbali za wanasheria, mawakili, na hawa ndio watakusaidia katika kujiongeza katika eneo hilo ambalo ni muhimu sana. Eneo lingine ambalo napenda kuligusia kwa ufupi ni uwezo. Mmekuwa mawakili baada ya kuonyesha uwezo kuanzia sekondari, vyuo vikuu, shule ya sheria, mkapita mbele ya baraza la elimu, mkaja mbele ya jaji mkuu, mkahojiana naye. Huko kote mmeonyesha uwezo. Sasa ukisoma sehemu ya 3 ya kanuni za maadili ya mawakili inakutaka huo uwezo uliokuwezesha kuwa wakili uendelee kwa nao, usishuke, kwa sababu wengine pengine mtaacha kujisomea, kujiendeleza. Sasa usipojiendeleza, hali ya mabadiliko ikakuacha nyuma, utakuwa umekiuka maadili, kwa sababu utakuwa umepoteza uwezo. Na mtu anayepoteza uwezo anakuwa ni hatari sana, kwa sababu unasimamia mali ya watu, maisha ya watu, unatetea ndoa za watu, mirathi na hata uhuru wao binafsi. Sasa kama utapoteza uwezo wa kuweza kusimamia hayo maeneo ambayo yanagusa maisha ya watu wengine, basi utakuwa umekiuka kanuni za maadili. Kwa hiyo hizi kanuni nawataka muendelee kuwa na uwezo huo huo. Kama kuna mabadiliko ya sheria yanatokea kila mara, lazima uwe sambamba na hayo mabadiliko. Kama kuna mabadiliko ya teknolojia yanatokea, lazima uwe sambamba na mabadiliko hayo. Najua wanafunzi wengi kutoka vyuo vikuu siku zote huwa wanategemea, bado mnatumia desa, unarithi za mwenzako, au sio? Sasa huo ni kujirudisha nyuma, kwa sababu unarithi kitu ambacho mtu ameshakipita. Na siku zote dunia inakwenda mbele, lakini wewe unategemea notes zilizotayarishwa na wenzako miaka 5 iliyopita, na pengine unachokifanya ni kutoa photocopy tu ili rangi rangi ondoke. Sasa kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yanatokea kila siku, na usiposoma uwezo wako utashuka. Hili ni eneo ambalo nawaomba sana sana sana, msikubali kabisa kubaki nyuma ya maudhui ambayo yanabadilika sana sana kila siku. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo nawaomba sana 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 muwe sambamba na mabadiliko yanayoendelea. Sasa katika eneo la ambayo mawakili, pengine niseme tu maeneo machache ambayo yanaonyesha kuna wakati mwingine mawakili wanaonyesha kupoteza uwezo. Wanaonyesha kupoteza uwezo. Tuna mifano mbalimbali. Kuna wakati mwingine ambapo wakili ameajiriwa na mteja kumfanyia kazi ya kisheria. Sasa badala ya kufanya ile kazi ya kisheria, yule wakili anamshauri mteja wake andika barua ya malalamiko kwa jaji mkuu, jaji kiongozi kuhusu swala hilo, wakati yeye amepewa instruments zote za kushughulikia hizo tatizo. Anamwambia jaji mkuu, tumia mamlaka yako ya kiutawala, yaani mimi nivunje sheria, nivunje taratibu za mahakama ili nimsaidie wakili wake afanye kazi ambayo amelipwa. Na ndio maana nasema ni vizuri sana hizi kanuni za maadili tuzitafsiri ili wananchi wajue. Anapoambiwa kwamba andika barua ya kulalamika, sisi tutambana yule wakili. Na tumesema kwamba wakili ambaye tutaona mteja wake anaandika barua za kulalamika wakati yeye yupo, amekuwa amepoteza sifa na uwezo wa kuwa wakili. Amekuwa amepoteza uwezo na sifa ya kuwa wakili. Unatakiwa kumsaidia mteja wako kwa kila hali. Kama kuna utaratibu wa kuomba revision, omba revision. Usimuombe jaji mkuu atumie mamlaka yake ya kuomba revision suo motu. Mimi huwa napokea mabarua mengi sana kutoka kwa watu ambao tayari wana wakili. Mnatakiwa kuangalia kwamba hilo eneo. Eneo lingine ambalo huwa linatupa wasiwasi katika uwezo ni eneo la mirathi. Eneo la mirathi, na mara nyingi ushauri wetu mawakili unarefusha mashauri ya mirathi, kwa sababu kuna wakati mwingine mirathi inachukua zaidi ya miaka 10, miaka 20, inapita kwenye ngazi za mahakama, na katika kipindi hicho yule msimamizi wa mirathi anakuwa anachezea ile mali ya mirathi, wakati kama wakili angetoa ushauri wa busara, kwa mfano kama swala ni usimamizi wa mirathi, badala ya kupoteza muda mrefu kugombea nani awe msimamizi wa mirathi, kwa nini wakili asimshauri wahusika wambane yule msimamizi wa mirathi afate sheria na taratibu, badala ya kumshauri kata rufaa mahakama ya wilaya, kata rufaa mahakama kuu, kata rufaa mahakama ya rufani, na muda wote huu unamwachia msimamizi wa mirathi anaendelea kuchezea mali ya marehemu. Kwa hiyo nadhani majukumu yetu vile vile ni pamoja na kulinda mali, kulinda mali ya wateja wetu isipotee. Eneo la mwisho ambalo napenda kulizungumzia ni haya mabadiliko ya teknolojia ambayo nimesema hayasubiri mawakili, hayawasubiri. Taaluma ya sheria na uwakili haiwezi kukwepa mapinduzi ya nne ya viwanda, hasa artificial intelligence, ambayo tayari yameshaingia mahakamani. Na mtakumbuka mmeanza kujifunza kuhusu mfumo mpya wa kuratibu mashauri kwa njia ya mtandao, electronic case management. Huu ni mfumo ni muhimu sana. Mfumo huu ulikuja ili kuchukua nafasi ya mfumo uliokuwepo ambao ulikuwa umezidiwa. Mfumo huu una faida nyingi sana. Zipo changamoto kadhaa ambazo zinaendelea kufanyiwa kazi, lakini huu mfumo, faida ambayo itapatikana kutoka katika huu mfumo ni faida kubwa kuliko hizo changamoto ambazo tunazitumia kuimarisha huu mfumo. Na kwenye mfumo huu mahakama haiwezi kurudi nyuma, kwa sababu katika mapinduzi ya nne ya viwanda hakuna gia ya reverse, gia zote zinakwenda mbele. Tumeshaachana na mfumo ulioshindwa, tumeingia kwenye mfumo ambao ni mpya, una changamoto, lakini zile changamoto zinaufundisha mfumo uweze kushughulikia changamoto. Kwa hiyo tunafurahi sana mnapoorodhesha changamoto mnazokumbana nazo katika huo mfumo, kwa sababu utawasaidia mawakili, utaongeza uwazi na kusaidia ili haki iwe ya wazi zaidi. Eneo jingine ambalo naomba mliangalie sana ni taarifa vile vile. Tunaanza kuwa na vifaa mahakamani vya kurekodi mashauri. Unajua siku zote majaji na mahakimu wamekuwa wanaandika kwa mikono, na baadhi yenu mmelalamika kwamba pengine yale yanayotokea mahakamani hayajitokezi katika kumbukumbu za mahakama. Kwa hiyo mfumo, mahakama tayari imekamilisha ujenzi wa mfumo wa artificial intelligence wa unukuzi au transcription na kutafsiri au translation, na huu mfumo ulijengwa kwa ushirikiano baina ya wataalamu wa mahakama na wale wa Almawave wa Italy ambao wameufundisha huu mfumo uweze kuelewa lugha ya Kiswahili na Kiingereza, lakini lugha ya kisheria na ya kimahakama. Kwa hiyo ni artificial intelligence ambayo itaweza kuchukua sauti yako na kuiweka kwenye maandishi. Kwa hiyo hakutakuwa na nafasi ya kusema huyu alisema hivi, huyu alisema hivi. Na huu mfumo umeshafungwa katika mahakama 11. Kwa hiyo ninawapa taarifa ili mwende kwenye hizo mahakama, kama hazitumiwi mna haki ya kudai kwamba majaji wafawidhi katika mahakama hizo watumie hiyo mifumo ambayo imetumia fedha nyingi sana. Zimefungwa katika kituo jumuishi Temeke, kituo jumuishi Kinondoni, kituo jumuishi Mwanza, Morogoro, Arusha na Dodoma. Imefungwa Mahakama Kuu kanda ya Dar es Salaam, kanda ya Musoma na Bukoba, divisheni ya biashara na vile vile divisheni ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo ni jukumu lenu kama maafisa wa mahakama kuhakikisha kwamba baada ya kuweka uwekezaji mkubwa katika kuhakikisha kwamba kumbukumbu za mahakama zinachukuliwa kisayansi zaidi, ni nyinyi ndio mtulazimishe tutumie hivyo vifaa. Hata kama kuna changamoto, hizo changamoto zitatusaidia sana katika kuboresha. Sasa pengine niishie tu na jambo ambalo limezungumzwa na Rais wa Chama cha Mawakili vile vile na mwanasheria mkuu wa serikali. Tukiangalia sheria zetu za uwakili na mabadiliko makubwa ambayo yametokea katika jamii, kuna ulazima wa kufanya maboresho, kuwa na sheria mpya ya elimu ya sheria. Wenzetu Wizara ya Elimu tayari wameshatayarisha mitaala mpya, wako tayari kuingia kwenye karne ya 21, lakini sisi bado tuna taratibu na sheria za karne ya 19. Kwa hiyo ni lazima tupitie upya elimu ya sheria Tanzania na kuangalia kwa kiasi gani inakidhi mahitaji ya sasa. Na ndio maana itatoa jibu kwa Rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika, ili taaluma yetu isiwe ya upweke. Baada ya kusema hayo machache, naomba nimalize na saa zangu kwa kuwakaribisha mawakili wote katika taaluma ya uwakili. Napenda kuahidi kuwa Mahakama ya Tanzania itawapa ushirikiano wa dhati kabisa, itawapa heshima, mnastahili heshima kama maafisa wa mahakama. Na vile vile niwatakie Christmas njema na mwaka mpya wenye furaha. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Naam, mtazamaji wa TBC 1, ni hotuba ya Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma ambayo inatoa mwongozo mpya na miongozo yote ambayo mawakili wapya wanapaswa kuizingatia wakati wa utendaji kazi wao.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa nasaha hizo, nasaha ambazo zimejaa miongozo mbalimbali ambazo naamini ni nyenzo zitakazosaidia kuwajenga.
Jumla ya mawakili 279 ambao hii leo wame